Mlinzi mmoja wa kampuni ya ulinzi ya Cyber yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Bwana Emmanuel Frank Mnavu ameuawa na majambazi wakati akiwa lindoni katika taasisi ya mikopo ya BRAC iliyoko katika eneo la Usagara jijini Tanga. Kutoka jijini Tanga, William Mngazija anaripoti.
Akizungumza jijini Tanga, kamanda wa polisi mkoani humu, kamishna msaidizi wa polisi Blasius Chatanda amesema baada ya kufanya tukio hilo, kundi hilo la majambazi lilikwenda tena kwa mfanyabiashara, ndipo katika majibizano ya risasi na polisi, jambazi mmoja aliyekuwa na silaha aina ya shotgun akauawa kwa risasi.
Walipiga risasi hewani ili wale waweze kusalimu amri, lakini kwa kuwa walijiandaa kwa mapambano, wao nao kwa kutumia silaha yao wakajibu risasi kwa askari, kwa maana ya kuashiria kwamba sasa nao wako tayari kwa lolote. Hata hivyo, kwa umahiri wa askari wetu na kwa sababu wana mafunzo ya kutosha, ujasiri na utayari, walifanikiwa kumpiga mmoja risasi aliyekuwa na silaha ili asiendelee kuleta madhara na kuanguka chini. Huyu mwingine akafanikiwa kupanda ukuta na kukimbia. Hatuna uhakika, yawezekana naye kajeruhiwa kwa sababu kakimbia, hilo hatuwezi kulizungumzia.
Katika hatua nyingine, baada ya mpaka wa Kenya na Tanzania kufungwa, huku mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela akiagiza vyombo vya ulinzi na usalama kusimama imara, Kamanda Chatanda amesema.
Tumeimarisha ulinzi kwa kiwango kikubwa sana pale mpakani. Kuna magari yanayofanya doria usiku kucha kwa kushirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa maana ya taasisi zote za mpakani zinazoshughulika na ulinzi, lakini pia hata wale ambao sio wa ulinzi, hata TRA ambao tunategemea saa zote wakae pale kusubiri watu wanaopitisha mizigo, wote wameingia barabarani kuhakikisha kwamba hakuna anayeingia.
Kutoka hapa katika barabara ya 10 iliyopo katika jiji hili la Tanga, ni William Mngazija, ITV.